Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni mbiu hii, Yesu huokoa. Imba nawe askari, Yesu huokoa, kwa nguvu ya Kombozi, Yesu.
Haleluya. Kwa hiyo ina maana kama tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na Mungu ni roho, lazima uelewe anaposema wewe unafanana na Mungu, unafanana na Mungu wapi? Hufanani na Mungu katika umbo la nje, maana Mungu hana pua kama wewe wala mdomo kama wa kwako. Mara kadhaa Biblia imesema ndugu anapokosea, ninyi mlio watu wa rohoni mumrejeze kwa roho ya nini? Ya upole. Kwa hiyo kama hujijui ya kwamba we ni roho ambayo imevalishwa mwili, hutaelewa. Utaendelea kuchanganyikiwa mpaka mwisho wa safari. Sasa nataka nikupe maushahidi mawili tu haraka, maana najua mgogoro ulipo ni kwamba kama ni hivyo basi kuna tofauti gani kati ya sisi na mtu anayeamini kwamba mtu akifa anakwenda mahala fulani? Tofauti ipo tu. Nilisema usiogope kusema ukweli kwa gharama ya mtu aliyepotosha. Ukweli uko pale pale, sisi ni roho. Haleluya. Sasa inapotokea kifo, nini kinatokea? Ni rahisi tu. Ukianza kuwaza kwamba wewe ni pumzi, una tofauti na ng'ombe. Hata ng'ombe yuko pale ni pumzi ya Mungu. Sasa naomba tusome Biblia kidogo ni kujibu maswali yako, nisiongee maneno mengi. Moja kabisa ni Yohana 6 fungu la 63. Anatofautisha kabisa hivi vitu viwili. Yohana 6 fungu la 63. Kama umefika hapo sema amina. Haya.
Nikusomea haraka haraka sasa. Kama umefika sema amina. Anasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Kati ya roho na mwili nani anampa mwenzake uhai? Naongea na watu au na binadamu? Narudia tena, Biblia inasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Na mimi nakuuliza, kati ya roho na mwili nani anampa mwenzake uzima? Haleluya. Mtu akifa mwili unaenda wapi? Mtu akifa mwili unaenda wapi? Kaburini. Roho inaenda wapi? Soma vizuri Biblia inasemaje? Roho humrudia Mungu aliyefanya nini? Inamrudiaje? Ni fumbo, hakuna mchungaji anayelijua wala mwanasayansi. Tuache iwe fumbo ya Mungu. Haleluya. Ibakie hivyo, tunajua mwili unaenda mavumbini, roho inamrudia Mungu. Inamrudiaje? Sijui, na usiniulize, sijui, na hakuna anayejua. Mimi nachojua tu, wakati wa ufufuo ukifika, Mungu atanipatia mwili mpya. Haleluya. Biblia haisemi utapewa roho mpya. Roho mpya unaipata sasa kwa kuzaliwa mara ya pili kupitia Yesu Kristo. Hiyo usije ukasubiri uumbaji wa roho, inaumbwa upya sasa. Haleluya. Sasa mmoja akasema, ina maana mpaka sasa hivi watoto wanaotengenezwa katika matumbo ya mama zao, je, Mungu bado anatuma roho yake ili ndipo awe hai? Ndiyo, na nitakupa ushahidi wa kibiblia. Hata kama kamimba kametengenezwa ambao ni mwili, yaani wewe mzazi unachoshiriki ni kutengeneza mwili tu, Mungu anaweka roho yake. Haleluya. Hata kama kamwili kametengenezwa lakini roho ya Mungu haipo, hazaliwi, hiyo mimba itaharibika. Habari ya kwako, unisikilize vizuri. Na ikitokea mimba imeshika na mtoto amezaliwa, hata kama ilitokea kwa njia ya ubakaji, ujue roho ya Mungu imeingia, ni kiumbe halali, kiache kije duniani. Mshike mkono jirani yako, mwambie unaelewa, unachanganyikiwa. Yaani kile kitendo, namna mwili ulivyotengenezwa ni haramu kwa sababu ni ubakaji, lakini yule mtoto ni halali. Haleluya. Ingekuwa hivyo Mungu angeanza kutugawanya hapa, waliozaliwa kwa uhalali wakae mkono wa kulia, waliozaliwa kwa uzinzi wakae kushoto. Hawagawanyi, wote anaweka sehemu moja. Nakupa fungu lingine la mwisho. Fungua kitabu cha Zaburi 104 usikie kwamba mpaka leo hii Mungu anatuma roho yake inaingia kwenye matumbo ya kina mama, wanazaa watoto mpaka leo. Usije ukabisha, lazima uangalie Biblia uelewe mara mbili mbili. Ndio maana wanawaambia watu, ikitokea binti, mnisikilize, ikitokea una mimba hata kama sio ya uhalali, usilete mchezo, chunga, ujui kinachokuja ni kipi. Haleluya. Nasoma Zaburi 104 fungu, naanzia fungu la 27 nitafika mpaka 31. Usikie mtunga Zaburi anavyohitimisha. Anasema, hao wote wanakungoja wewe, uwape chakula chao kwa wakati wake. Fungu la 28, wewe huwapa wao wanakiokota, wewe waukunjua mkono wako, wao wanashiba mema. 29, wewe wauficha uso wako, wao wanafadhaika, waiondoa pumzi yao, wanakufa na kuyarudia mavumbi yao. 30, waipeleka roho yako, wanaumbwa. Tuko sawa sawa? Waipeleka roho yako, wanafanya nini? Wanaumbwa. Nawe waufanya upya uso wa nchi. Mtu asikudanganye. Mpaka hivi hakuna mtu yeyote duniani anayeweza kutengeneza mimba na mtoto akazaliwa, hayupo.
Waulize wanasayansi wanaojidai wana mfumo wao wa kutungisha mimba kwenye chupa. Nenda kawaulize mnatumia nini? Bado wanatumia material ya Mungu aliyoumba katika miili ya watu. Na Mungu akigoma na chupa zao hazitungi mimba. Kawaulize kama watakuwa wa kweli. Hata wenyewe watakwambia tunachanganya mbegu ya mme wako, tunachanganya na ya kwako. Mungu akijalia mtapata mtoto. Mshike mkono jirani yako, mwambie kaa mkao wa chakula sasa. Naamini umeanza kuelewa sasa. Kwa mtu usije ukaanza kuringa barabarani, unasema ise, yani Mungu, au unasema mimi bwana watoto nao. Huna watoto, ulipewa. Akigoma kutuma hiyo pumzi hazaliwi. Mpaka leo zoezi linaendelea. Niliwaambia nadhani jana au leo, siwezi kukumbuka vizuri. Sayansi ya leo inajaribu kupambana ili ikiwezekana iweze kupiku nafasi ya Mungu. Kwa hiyo wanapambana waonyeshe wanavyoweza kufanya mambo ili mwisho watu waitukuze sayansi, wasahau ya kwamba kuna Mungu anayeumba. Na waambia wanasayansi kuna mahali wanagota, wanafika mwisho, hawana majibu. Mungu ni muumbaji mpaka leo, anaendelea kutengeneza. Haleluya, haleluya. Zaburi, nikisoma kitabu cha Zaburi hasa Daudi, yule mwanaume alipata mafunuo si ya kawaida. Anaeleza mpaka jinsi Mungu anavyozalisha wanyama wa porini, mpaka nilishangaa. Anawataja kwa majina, anasema ye mwenyewe Mungu ndiye anayewazalisha. Wakati ng'ombe wako pale nyumbani, kuna wakati ukiwa haupo anaweza akazaa mwenyewe bila shida kabisa, lakini ukiwepo unajikuta anahangaika mpaka unamsaidia. Unasema sijakuelewa. Ukiwa haupo kuna malaika mzalishaji, ukiwa upo malaika anasema si mzalishaji mwingine yupo, songa mbele. Mungu ndiye anayefanya kazi zake. Nyumbu anawazalisha, wanyama wa porini anawazalisha. Mungu ni mzalishaji. Yaani ukimfikiria Mungu utamfurahia sana. Usianze kuwaza ukasema hajui mambo yako. Nimemchunguza Mungu sana. Ni mchungaji Almodad yuko wapi? Au ameshaondoka? Nafikiri ameshaondoka. Leo naye amenipa fungu lingine nikalipenda, kwamba kumbe hata kula chakula na kunywa ni karama. Ile fungu nimelipenda sana. Yaani mpaka upewe karama ya kula. Usipopewa hiyo karama ya kula, utatundikiwa mipira hospitali. Kwa hiyo ukijiona una appetite, mshukuru Mungu. Na hiyo appetite itumie kula na kunywa. Mungu atusaidie sana. Wiki hii yote nimekazania sana swala la imani kwa sababu najua kwamba katika vitu ambavyo shetani hataki watu wajue ni hoja ya imani. Na ukiwa na imani utakuwa umeshinda vyote. Biblia inasema yote yawezekana kwake yeye aaminie. Kumbe katika imani tunaweza kupata vitu ambavyo katika macho ya kawaida haviwezekani kupatikana. Kumbe kupitia imani tunaweza kufanya vitu ambavyo mtu wa kawaida kwa macho ya kikawaida anaviona haviwezekani, lakini ndani ya imani inawezekana. Kule Uchina kuna Wachina fulani ambao wanaamini nguvu ya Mungu kwa namna ya pekee. Wameanzisha kitu ambacho sikutumi ukianzishe, ila kama una imani kama hiyo anzisha. Huyu bwana ana kikosi chake cha watu. Wao kazi yao ni kukiri ushindi na kuamini ushindi kwa ajili ya mtu yeyote. Mwanasayansi mmoja kule nchini Marekani ambaye kwa muda mrefu anaitwa Dr. Biden, alikuwa haamini juu ya Mungu, alikuwa haamini juu ya miujiza. Aliposikia juu ya hawa watu akafunga safari akaenda kuwatazama. Biden anasema, nilishangaa alipoletwa mtu mwenye kansa. Anasema nikawaambia, mimi kama mwanabiolojia siwezi kuamini mnayoyafanya mpaka mlete ultrasound.
Mulike kwenye hilo tumbo la huyu mtu mwenye kansa, niione kansa, alafu nione ikipotea, ndipo nitaamini Mungu anaponya. Nakumbuka ni Uchina hapa ambako pia imani ya Mungu inapigwa vita. Biden anasema, nami namnukuu, anasema nilisimama nikisubiri waumbuke, kwa kuwa mgonjwa nimethibitisha na kansa. Ndipo akaweka ultrasound yao vizuri, akaona kwenye kioo, akaona ile kansa ilivyo. Ndipo yule kiongozi wa wale watu akaomba maombi machache kwa Kichina. Anasema ni machache mno. Anasema ndipo wenzake wote wakaanza kuitikia kwa pamoja, imekuwa, imekuwa, imekuwa. Anasema wao kazi yao ni kuitikia imekuwa. Unajua maana ya neno amina? Maana ya amina na iwe hivyo. Anasema ila wao hawasemi na iwe hivyo, wao wanasema imekuwa. Biden anasema nikakumbuka wazazi wangu walinifundisha nikiwa mdogo kwamba Yesu aliwahi kusema yoyote myaombayo aminini ya kwamba mme, sio mta, mme yapokea ndipo yatakuwa yenu. Anasema kwa macho yangu nikaona kansa ikishrink. Amechukua hiyo video kwenye dokumentari yake ambayo anapresenti Biden, amechukua ile video, huwa akifundisha anaiweka, watu wanaona kwenye ile ultrasound jinsi kansa inavyopotea. Yeye anasema, na mimi namnukuu, anasema Mungu alipotuumba aliumba na uponyaji uko tayari, sio kitu kipya anakileta, kipo. Anasema ila mtu mwenye mkono wa imani ndiye atakayepokea. Haleluya! Hata hapa tumeona mkono wa Mungu kwa namna isiyo ya kawaida. Na kazia imani, kwa sababu imani yako ikiwa imara utapita popote bila woga. Haleluya. Kuna mtu mmoja nadhani yuko hapa, nilimuona saa fulani nikieleza hiki kisa atakumbuka, na kama akikumbuka anaweza akanyosha mkono ikiwa hatajisikia vibaya, kwa sababu sio kibaya, ni kizuri tu. Kwa tumepanda ndege pamoja na huyo mtu. Sasa yeye amenitambua, mimi sikumtambua. Kwa hiyo nikaingia nikakaa tu nimetulia. Nataka kuongea watu ambao wanadandia imani za wenzao, na inatokeza pia. Ndege ikaanza kusumbua hapo angani. Ikasumbua, ikasumbua, ikasumbua. Basi kuna mama mmoja nilikuwa nimekaa naye hapa, ni Mpemba kama sijakosea. Akawa na hangaika sana, hangaika. Baadaye akanitazama akaniambia, mbona wewe uko vizuri? Nakumbuka wakati ile tulipelekwa mpaka sijui Mkuranga, sijui wapi, tulizungushwa maana ndege ilishindwa kutua kabisa. Basi yule baadaye ananiuliza sasa, mbona uko comfortable? Nikamwambia kwani kuna nini? Sasa huoni tabu yote inayoendelea? Nikamwambia inanihusu nini? Una watoto? Nikamwambia ndio. Mbona hata huombi? Nikamwambia sikiliza nikwambie, future yangu, mbele yangu huko baadaye ipo kwenye mikono ya Mungu. Ameshikilia. Kwa hiyo kama Mungu ameamua ya kwamba niishie hapa, nitaishia hapa, hata kama nilie. Ila kama na kazi ambayo natakiwa kumaliza, mafuta hayataisha, tutatua. Akaniambia mwana, ngoja nikuache. Sasa unajua mara nyingi huwa ninawachanganya watu sana wanaponitazama usoni, kwa sababu uso wangu una sijida. Kwa hiyo unashindwa kuelewa ni wa dini gani. Kwa hiyo nimerelax mpaka tunashuka vizuri kabisa, tuko sawa. Sasa huyo ambaye nawaambia, ambaye leo yuko hapa, ndio akaja kunisalimia akasema, mchungaji, nilikuona, nilikuwa sina pressure maana upo.
Sikiliza, nataka leo nikuonyeshe sifa za imani halisi, maana kuna imani feki. Ujue imani halisi ikoje. Unaposikia tu hii ni imani halisi na hii siyo halisi, tofauti yake ni nini? Nini kinatokea? Utazipimaje? Kwa sababu kwa hapa tulipo sasa hivi, wote tulioko hapa, wote, mtu akiulizwa, bwana unampenda Yesu? Anasema ndio. Uko tayari kutoa chochote kwa ajili ya Yesu? Anakuambia kabisa. Lakini huwezi kujua mpaka uone sifa za ile imani, ndipo utajua hii ni halisi au si halisi. Inasemekana, uninukuu vizuri, nimesema inasemekana. Siku moja katika mojawapo ya nchi ya Afrika ya Mashariki, haikuwa ya Afrika Mashariki, ila imeomba kujiunga na sisi na imekaribishwa wanachama, na kuachia uendelee kudadavua kwenye akili yako ni nchi gani. Ibada ilikuwa inaendelea. Wakati ibada inaendelea, wakaingia vijana ambao ni wanajeshi 6 wakiwa na bunduki zao, wakapita mpaka pale mbele, wakasema sasa wote ambao mnasali hapa, mnajitai mnamkubali Mungu na mnaombaomba hapa, toka nje wote, la sivyo tunawapiga risasi. Kijana mmoja akakoki ile bunduki yake, watu hao wakabaki wazee watano kama sio 6 na mchungaji. Yule kijana ambaye mwenye manyota nyota akaenda kwa mchungaji, akamwambia mchungaji, endelea kuhubiri, hawa ndio Wakristo wasafiri wa kwenda mbinguni, wale wengine wote feki. Hatuna mpango wa kuua mtu, tulitaka tukuonyeshe una waigizaji, wasanii na una watu halisi. Endelea, endelea, endelea. Sasa nilipoambia hiki kisa, aliyenisimulia anasema ina maana kwamba waaminifu kwa Mungu siku hiyo walikuwa ni watu 6 jumlisha na mchungaji. Nikamwambia hakuna, hata hilo zoezi haliwezi kutuambia ukweli. Akaniambia kwa nini? Wewe bwana Mbaga, shida yako kila kitu unataka tu kukikosoa. Nikamwambia hatuwezi kutegemea utafiti huo kuwa ni wa ukweli kwa sababu zifuatazo. Umeniambia waliobaki ni wazee. Huenda mzee wa watu ana miaka 80, 70. Mwisho akawaza nimkane Yesu umri huu. Alafu unaniambia mwingine aliyebakia ni mchungaji. Huenda iko mchungaji watu amewaza akasema mimi ndiye nayewahubiria hapa ujasiri siku zote. Nikikimbia nitatia aibu, ngoja nijikaze. Namba 1, ukitaka ujue imani hii ndiyo imani halisi. Namba 1, inakuwa imara wakati wa shida. Inapimwa kwenye changamoto, haipimwi katika mazingira ya raha. Kwenye mazingira ya raha wote tuna imani, lakini changamoto ikija ndipo utajua nani ya kwake ni imara. Sijajua kama tulikosa microphone ya pili. Tunaweza kupata microphone, hata mtu akisomea hapo ni sawa. Kuna microphone ya pili? Nisomee kitabu cha Ayubu 27 fungu la 2 mpaka la 7. Mpe tu yule asome, yule aliyekaa pale, tusimsumbue mzee bwana. Vijana wakiwepo wazee wana relax kidogo. Ayubu sura 27 fungu la 2 mpaka la 6. Sikiliza vizuri hapo.
Kama aishivyo Mungu, aliyeniondolea haki yangu, huyo Mwenyezi aliyeitesa nafsi yangu, kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu i katika pua yangu, hakika midomo yangu haitanena yasiyo haki.
kama aishivyo Mungu ndiyo ndiyo, ndiyo, Yaani anateseka Ayubu, lakini anasema nitachunga midomo yangu isinene yasiyo haki. Endelea.
Wala ulimi wangu hautatamka udanganyifu.
Wala ulimi wangu hautatamka udanganyifu. Ninaumia, nateseka, lakini siwezi kumtamkia Mungu kitu kibaya. Mpaka 6 bwana.
Hasha nisiwahesabie ninyi kuwa na haki, Hata nitakapokufa sitajiondolea uelekevu wangu.
Ndiyo.
Haki yangu naishika sana.
Ndiyo.
Wala sitaiacha.
Ndiyo.
Moyo wangu hautanisuta wakati nikiwapo hai.
Hivi unaweza ukasimamia haki ya Mungu hata kama kifo unakiona kiko hapo hivi? Kuna kijana mmoja namtolea mfano sana, anaitwa Yukovich. Kwa wale ambao wamesikia nikisema kisa chake. Wakati kule katika nchi za Kisovieti Ukristo ulikuwa unakataliwa sana. Ukionekana una Biblia ni kama vile unamiliki bangi. Ilikuwa ni kosa la jinai. Yukovich akafundishwa Ukristo, akauelewa. Walikuwa wanafanyia ibada chini kabisa, wanajificha. Siku moja wakavamiwa na askari wa komunisti. Wakakamatwa wote. Wakapelekwa sehemu ambayo watu wanapigwa risasi ukiwa unaona na unaachwa endapo utakana imani. Yukovich akawekwa katika mstari mmoja na viongozi wake wa dini. Kisa hiki kinasema Yukovich akawa anamwambia yule askari, ikiwezekana nipeleke mstari wa mbele haraka. Na wanasema Yukovich alikuwa amebatizwa ana miezi 6 tu kwenye Ukristo. Kwa yuko pale, mchungaji wake ndiyo yuko mbele. Anasema Yukovich akaambiwa, no, wakaambiwa wote kwa ujumla, unasogea hapa mbele, unaishika Biblia, unaitazama, unaitemea mate, unamtukana Mungu na unatukana Biblia, unakuwa huru. Kale kajamaa kamesimama kule nyuma kanaangalia. Akaenda shemasi ambaye Yukovich anamtarajia kwamba ndiye atakayepigania imani. Akaenda pale, akashika Biblia, akaitemea mate, akamtukana Mungu, akaachwa akiwa huru. Yukovich akajiuliza, naota au ni kitu halisi? Akaenda mtu mwingine, akashika Biblia, akaikumbatia, akamsifu Mungu, akakiri Biblia neno la Mungu, akakiri Ukristo ni wa kweli, hakuna kurudi nyuma. Yukovich anamtazama yule mtu. Ndipo yule mtu akachukuliwa mpaka mbele, akafungwa katika mti, akapigwa risasi pale pale. Wakamfungua yule maiti, wakapeleka maeneo yao huko. Wanasema ndipo yule askari akacheka, akaambia, kama Mungu wenu ana uwezo wa kuzuia risasi isiingie, mbona huyu tumempiga mbele yenu na amepasuka na Mungu wenu hajafanya chochote? Anacheka kwa kebehi. Ikaja zamu ya mchungaji. Mchungaji akasogea mpaka pale, akashika Biblia. Yukovich akawa anasubiria aone atafanya nini. Ndipo mchungaji akaishika Biblia, akaitemea mate, akamtukana Mungu, akatukana Ukristo, akaachiwa. Ile bwana akamwambia, mno, hata huyu mwenyewe ambaye nilikuwa nahubiria amekiri. Sasa Yukovich akiwa nyuma kabisa akaona kama imani yake inatikiswa. Wanasema akapiga kelele. Anayesimulia hiki kisa ni askari aliyekuwepo kwenye kikosi cha kuwakamata Wakristo, na kwenye tukio la kupiga risasi alikuwepo, ndiye anayesimulia. Anasema kijana mmoja anaitwa Yukovich akiwa nyuma akapiga kelele, akamwambia, kamanda, naona kama unanichelewesha, niruhusu nije mbele nikujibu. Akasema, wewe unachelewesha, unasumbua watu hapa, unasema nini? Anasema, naona niko nyuma ya mstari sana, nivutevute nije mbele. Akasema, kwani wewe nani? Sasa, naitwa Yukovich. Una cheo gani kanisani? Sasa, mimi ni muumini wa kawaida, nina miezi 6 tangu nibatizwe kwenye Ukristo, naona unanichelewesha. Sema Yukovich akashikwa, akasogezwa mbele, akaishika Biblia huku machozi yanamtoka na huku anatetemeka. Askari akamwambia, unachelewa, tukana haraka tukuache. Akasema, Ukristo ni wa kweli, Mungu yupo, Biblia ni neno lake, mauti Siogopi, maana kwa mujibu wa hiki kitabu, amwaminie Kristo ajapokufa angali anaishi. Mtaua mwili, lakini roho yangu iko mikononi mwa Bwana. Ufufuo waja, atanifufua nami nitamuona Bwana. Siogopi, maana Kristo alishinda mauti. Sina hofu tena, nitalala kwa muda, asubuhi nitaamshwa tena. Wakati askari hasira zimempanda, sema wewe nakwambia fanya hivyo alafu unahubiri. Anasema sijawahi kufundisha hata kuhubiri, lakini hata wewe askari nakwambia hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, kila anayemwamini asipotee, awe na uzima wa milele. Hata wewe ukimkubali Yesu leo utaokolewa. Akamwambia wewe mwana mdogo usinihubiri wewe, hebu mfungeni haraka haraka. Akafungwa fungwa kabisa kwenye mti, akamwambia piga risasi. Yule askari anasimulia, anasema nikachukua bunduki yangu nikakoki vizuri risasi. Anasema kwa hasira nikaziachia 5. Anasema nikaona kichwa kikisambaratika. Anasema waliosalia wote wakakaa na imani. Anasimulia, anasema tangu siku ile sikulala usingizi. Anasema ikawa kila usiku ninasikia sauti ya yule kijana ikisema kwa maana jinsi hii. Anasema nikawa ninaamka. Anasema anaamka kwa woga, maana anasema ninaona kama vile zile damu fresh kila siku, kila siku. Anasema nimeteseka hivi kwa miaka 3. Mwisho nikamwambia mke wangu nitafutie mchungaji. Akapambana akatafuta, maana wachungaji wanafichwa, wakionekana wanakamatwa. Anasema akabahatika akapata mishonari kutoka Uingereza, akamwambia silali miaka 3 nahangaishwa na picha ya kijana niliyempiga risasi, lakini nakumbuka maneno yake, kwa maana jinsi hii. Anasema ndipo yule mchungaji mishonari kutoka Uingereza akamfundisha huyu askari Ukristo. Akamwambia ukimkubali Yesu ile ndoto inapotea. Haleluya. Akamkiri Kristo, akabatizwa usiku ili asionekane. Anakiri, anasema mara baada ya kubatizwa ndoto ilipotea, sikuiota tena. Anasema natumaini ya kwamba wakati wa ufufuo nitakutana na Yukovich. Yule bwana askari aliacha askari akaishia kuwa mchungaji. Amekufa katika tumaini mwaka wa 2007 akiwa mchungaji mstaafu. Amelala kwa matumaini. Huwezi kujua kwamba imani yako inalengwa kumwokoa nani. Haleluya. Huwezi kuelewa. Imani yoyote itastahimili changamoto. Namba 2, imani halisi. Imani halisi imejengwa kwa Mungu na sio katika ufahamu wetu. Hii nitaiweka vizuri. Maana yake ni nini? Mungu atusaidie. Kuna wakati katika maisha yako ya kiroho kuna vitu huvifahamu, huelewi Mungu atatendaje. Sio kazi yako wewe kuhitaji Mungu akuelezee kila kitu, ila wewe tembea ukiamini Mungu anajua yote. Kwa mfano hapa ninavyoongea, kuna mtu huenda ulimuomba Mungu kabla hujaingia kwenye ndoa yako na ukapata huyo uliyempata, lakini leo unapitia mateso makali na magumu, unatamani talaka, Unatamani kukimbia, unajiuliza Mungu alikuwa wapi wakati huo? Je, si angekuambia kabisa hakufai? Nataka nikwambie anakufaa kabisa, ni saizi yako. Na hata Mungu alijua angempa mwingine hiyo ndume asingeiweza. Mungu anajua angempa mwingine huyo mwanamke asingelimuweza. Hata wakati wa Yesu kulikuweko na wasichana bikira safi wengi, lakini ambaye angeweza mikiki ilikuwa ni Mariamu peke yake. Mungu anajua yote. Haleluya. Unaweza ukanitazama unasema, kwani kulikuwa kuna mikiki gani? Ilikuwa ni Mariamu na Yusufu pekee wangeweza. Ile shughuli haikuwa ndogo. Wewe umechumbia mchumba wako, una imani kabisa hujamsogelea. Uchumba wa Kikristo, hata mkijadili mambo yenu mpaka muite shemasi, mko kwenye usalama. Ndoa imepangwa, watu wameanza kukaa vikao. Ghafla unaenda kumsalimia mchumba wako, unamshangaa vitunguu vikikaangwa, anaanza kusikia kutapika. Unawe vipi? Uko sawa kweli? Niko sawa. Niletee mfuko haraka nitapika. We, uko sawa? Asema na mimba ya nani? Eh? Ya Roho Mtakatifu. Ah. Alikujaje? Uliwahi kumuona? Usiku mmoja jioni jioni hivi, wakati naosha vyombo, nikashangaa ghafla mwanga mkali. Ile tuna nashtuka, ninaangalia mbele, nikaona mtu mwanaume mwanamke. Sielewi kwa sababu alikuwa mkubwa na ana mwanga mkali sana. Akaniambia eti mimi nimebarikiwa kuliko wanawake wote. Nikamuuliza hii baraka ikoje? Akaniambia eti uwezo wa Mungu utakuja juu yangu na mimi nitapata mimba na atakayezaliwa atakuwa ni mwana wa Mungu. Hivyo tu. Baada ya hapo nilipoamka asubuhi nikamkubalia. Ulimkubaliaje? Nikamwambia na iwe hivyo kama Bwana alivyosema, kwa sababu mimi ni mtumishi wake. Kwa hiyo ikawaje? Asubuhi nilipoamka nikaanza kusikia hivi ninavyosikia sasa hivi. Biblia inasema Yusufu akasema nitamwacha kwa siri. Yaani kwa lugha rahisi, huyu amechepuka ila hataki kufanya nini? Kusema. Sasa nisije nikamdhalilisha akafa akapigwa kwa mawe, maana Torati inasema mzinifu apigwe mawe. Nitamwacha kwa siri. Yusufu anaondoka, anaenda kulala kwa uaminifu ili kesho adamke arudi kwao. Anaota ndoto. Ile ndume inakuja inaambia, mimi ndiye niliyemtokea mkeo, ndio mimi. Wewe nani? Jina langu naitwa Gabriel. Hujawahi kusikia kwamba Gabrieli habishiwi bishiwi vitu? Una ujumbe gani? Usihofu kumchukua Mariamu mkeo. Mimba yake ni uwezo wa Roho Mtakatifu. Alichokuambia ni kweli. Anaamka asubuhi, huyu anasema Gabrieli amenitokea, huyu anasema na mimi amenitokea. Wote wanaongea lugha moja. Mpango wa kuachana kuisha. Anatunza mimba mpaka mwisho. Yataka moyo kutunza mimba ya mwenzako. Ambaye alikuwa anaweza hilo zoezi, Yusufu. Sikiliza nikwambie, Mungu anajua yote. Nataka nikwambie kisa cha kwangu juu ya Mungu anayejua yote. Wakati nafanya masters ya counseling psychology, siku moja nikawa kwenye mtihani. Wakati nafanya mitihani, kwa ukweli nilikuwa sijajiandaa, nilikuwa busy, Na kuhubiri, niko kwenye effort, niko huku, mitihani ikafika. Imefika ile mitihani sikusoma, kuna lecture nyingine sikufanya, sikuattend, na nikaambiwa kabisa area ambazo wataleta ni zile zile ambazo sikuattend lecture. Na nikawaomba nikamwambia, jamani, inawezekana nikafanyiwa special exam? Wakaniambia hapana, kwanza we tumekufavor sana, maana mitihani ya siku ya Sabato tumekusamehe, leo tena tunakusamehe na vitu vingine hakuna, utafanya mitihani. Nikamfuata msimamizi wangu, kwa sababu kila mmoja anapewa msimamizi wake wa kumsaidia. Nikamfuata nikamwambia ongea nao, akaniambia nimebembeleza, imeshindikana. Saa ya mtihani ikafika, nikaandaa vifaa vyangu, kila kitu, nimetulia. Nikamwambia Yesu, sikiliza, hata wewe unajua sielewi nitajibu nini, ila ninachofahamu ma masters, ma PhD yote hii dunia unayamiliki wewe. Sasa kwa sababu unayamiliki, mimi uniongoze nijibuje? Alafu marks za awamu hii, hizi marks kiukweli Yesu nikwambie, hizi marks ni zako, na sijawahi kusikia umefeli, ila mi nakaa pembeni nikuache ufanye mtihani we mwenyewe. Ukiamua kujifelisha, shauri yako. Nikaanza kufanya mitihani, nikaanza kufanya mtihani, nikisoma maswali yale maelezo ambayo nataka maelezo, nikawa najibu, najibu, najibu vizuri, najibu, yani kile kinachokuja najibu kwa uaminifu, najibu vizuri kabisa. Nikamaliza mitihani yote ikakusanya. Kashetani siku zote hakaachi kuchukua kigoda na kuja kukaa kukuongelesha. Ile nimetoka pale, kakaja na kigoda chake, njoo tupige story. Unajua, shetani anapenda story, usimuendekeze. Katika siku ambayo mbaga umechemsha ni leo. Umewahi kuona Mungu anasaidia watu kujibu mitihani ambayo hawajaisoma? Hata Biblia inasema Roho anakumbusha. Unakumbushwa kile ambacho umefanya nini? Wewe umekumbushwa nini pale? Kweli hofu ikaanza kuniingia ghafla. Niwaambieni hivi, nawahubiri hivi, hata na mimi nikienda kuangalia YouTube haya masomo yananiongoa mpaka mimi. Mtu mmoja sijui alitumwa na Mungu afanyeje, mimi sielewi, akanitumia kaklipu kahubiri langu mwenyewe nikimsimulia Daudi, akakarusha kale kaklipu sharp. Nilihubiri nikiwa Mwanza kwenye Ushindi Hatimaye. Alivyoniletea kale kaklipu nikakatazama, wakati nakasikiliza nikasema I see, ili hubiri linanihusu mimi, sio kwamba mimi ndio nimehubiri. Nikasema huyu mhubiri leo ananisema mimi. Nikamwambia shetani, nenda nyuma yangu, mimi leo sijafanya mitihani, amefanya Yesu. Kwa hiyo kama una maneno mfuate ukamwambie, usiniambie mimi. Ndugu zangu, kama kuna kiherehere cha kujua majibu ilikuwa wakati ule. Kila nikaa wiki ikiisha namtumia email msimamizi, vipi mbona majibu hayatoki? Ananiambia una haraka gani majibu baada ya wiki mbili? Walimu wako bize baada ya wiki mbili. Kwanza mtihani wenu unasahihishwa na mwalimu ambaye yuko mbali huko. Kwa hiyo subiria subiria. Nikasubiria tena, nikatuma tena. Bwana, vipi yale majibu bwana? Bwana, hujaelewa taratibu za chuo. Subiri subiri kidogo. Mitihani imetumwa. Mwalimu wenu alikuwa ameenda kutoa lecture sijui huko Dubai, sijui ameenda wapi. Nikasubiri tena. Siku moja nikashangaa email imeingia shop kwenye simu yangu. Fungua faili hili upate majibu ya mtihani. Nilikuwa najiandaa kwenda kuhubiri. Ilikuwa siku ya Jumatano. Nilivyoona ile email nikasema sifungui kwanza mpaka nimalize mahubiri. Unaweza ukajikuta unaona kitu hapo, unapanda mimbarani, mahubiri yameevaporate yote. Nikahubiri nikamaliza. Utanielewa kama wewe ni mwanafunzi uliyepitia haya. Tuko kwenye ofisi tushamaliza, watu wanakuja, haya mchungaji, na neno na neno na Mchungaji, naomba unisikilize kidogo. Sawa sawa sawa, nitakusikiliza. Nagusa, si kwamba nabonyeza kudownload file. Nagusa naacha. Mwisho nikasema sasa hapa nitaiangalia nikifika nyumbani. Nikafika nyumbani, wewe nione hivi uniache hivi hivi. Nikafika nyumbani sasa nikafungua sasa nikasema ngoja nile kabisa nishibe. Nishibe kabisa ili nitakachokiona nikione nimeshiba. Nikapika chakula nikashiba kabisa kabisa. Nikagusa. Tap. Ha. Haleluya. Pepa ya kwanza siwezi kuisahau mpaka title yake ilikuwa katika counseling, tuna kitu tunakiita cognitive therapy. Na icheki pap na 90. Nasema ya hiki ni kitu gani hiki tena? Kuangalia nyingine tena shap nina 80. Kupiga nyingine tap 95. Nikakuta pale pale naenda kwenye WhatsApp yangu ili nimtumie msimamizi wangu yale matokeo. Nakuta message yake. Anaambia, David, hongera, umekuwa kati ya wanafunzi 5 bora. Mpaka hivi ninavyoongea na wewe, Texila American University wakanitumia award ya best students katika 5 best students. Nikamwambia mwalimu, una habari aliyefanya mtihani ni Yesu. Sasa bahati mbaya mwalimu wangu sio mtu wa dini. Kabisa sio mtu wa dini. Ni hawa tunawaita ni wale watu ambao atheist. Akacheka. Akaniambia, unajua nini Imani yako inakusaidia kisaikolojia. Nikamwambia sasa mwalimu, sikiliza, sio kisaikolojia, kwa sababu kama ingekuwa ni mada ambazo nimezisoma na ziweza vizuri ningesema, lakini kitu ambacho sijakisoma. Akaniambia, kwa hiyo cognitive therapy hujui vizuri? Nikamwambia sasa ndio na mpango unifundishe sasa vizuri. Ninawaambia habari ya Mungu anayetulisha kwa wakati wake. Anajua kila kitu. Usimwingilie kwenye ufahamu wake. Namba 3, imani halisi ina malipo baada ya majaribio. Mtu asije akudanganya kwambia endelea kukaa tu na imani yako alafu baadaye ni uzima wa milele peke yake. Mtu asikudanganye. Ukweli uko hivi, uzima wa milele ni wa kwako, lakini na hapa utalipwa. Hapa lazima ulipwe. Haleluya. Lazima. Nenda kaangalia Ayubu alivyofanyiwa. Baada ya ushindi, Ayubu alipewa utajiri zaidi ya ule wa kwanza. Kwa muda wako wewe soma tu. Soma kitabu cha Ayubu 42 fungu la kwanza mpaka la 6. Hii iandike, iandike tu. Nataka niende haraka. Iandike, iandike. Namba 4. Oh, samahani. Oh, ni namba 4, si ndio hivyo? Imani halisi ni zaidi ya uelewa wetu. Ile niliyokutajia ya Ayubu ina malipo ni Ayubu 42 mstari wa 7 hadi wa 11. Rekebisha pa. Ina uelewa zaidi yetu. Hapo ndipo tutasoma ili niishie hapo, tuingie kwenye maombi. Nisomee Ayubu 42 fungu la kwanza mpaka la 6. Ndio nilikuwa naitaka hiyo. Ina uelewa zaidi yetu kabisa. Soma.
Ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, Najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote.
Akamwambiaje? Haleluya. Najua ya kuwa waweza kufanya mambo mangapi? Yote.
Na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Hakuna anayeweza kuzuia makusudi. Stop kidogo. Nataka watu wote waniangalie. Ninajua ya kuwa unaweza kufanya mambo mangapi? Sasa katika haya yote, nataka kwenye akili yako orodhesha yale mambo yaliyokushinda, ambao unasema haya mimi siyawezi. Kwenye akili yako unasema haya yamekuwa magumu. Bwana anaweza kufanya mambo mangapi?
Yote, hata hilo ambalo unaona kwako ni gumu, Bwana aweza kufanya mambo yote yote yale ambayo ili limenishinda, ili limekuwa gumu, ili haliwezekani. Bwana anaweza kufanya mambo yote, hakuna ambacho kinamshinda. Usimwekee Bwana mipaka. Acha Bwana afanye anavyoelewa yeye, acha kumpangia. Nataka niongee kidogo na vijana ambao wanatafuta wachumba. Na discourage sana ishara. Yaani anasema nitaweka ishara ili nijue kwamba huyu ndiye mchumba. Sikatai, Mungu si kwamba hajibu kwa ishara. Kuwa makini siku zote, ishara ni dalili ya upungufu wa imani. Mshike mkono jirani yako, mwambie hiyo umeielewa. Kijana mmoja alimwambia Mungu, nimesubiri mchumba nachanganyikiwa. Sasa baba, nikienda kanisani asubuhi, yule atakayekuja kukaa na mimi, nitaenda kiti ambacho hakina mtu kabisa. Atakayekuja kukaa na mimi, maadamu hana mume, huyo ndiye mke wangu umenipa Mungu. Akaenda huyo akakaa kwenye kiti ambacho hakuna mtu mwingine. Na unajua kuna watu wanaomba style ya baada ya kufumba macho wanaomba hivi. Kwa hiyo wakati yuko pale kuna kabinti ambako alikuwa anakapenda, akatarajia ndio hako. Akakasikia huko kanaongea na mtu fulani hapo nje ya kanisa. Yaani moyoni ndipo akasema ndio huyo, tenda muujiza tena. Kabinti kakaja kakapita hiyo tap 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 tap, pyo, kakaenda kako. Sada. Basi kama Esther amepita, piga ua. Sara atakaa hapa tu. Subiri we, hey, hey, hey. Sara na yeye huyo akapita. Akasema, Mungu, nakusihi katika ishara hii, atakaye kuja hapa akakaa na mimi hadi mwisho wa ibada, uniwie radhi Mungu kwa hili tu, hadi mwisho wa ibada Baba, huyo ndiye. Anasema kama vile nimeharibu mtu wa Mungu. Dakika za kuhesabu, wakati anaendelea kuomba kimoyomoyo, akasikia kuna mtu amekaa pati. Kuja kuangalia ni mama mjane. Na si alishasema ambaye hana mume. Anasema pastor, pale nilipokaa nikamwambia Mungu, unajibu maombi, lakini hili Baba ni zito. Anasema nikamlilia Mungu hapo kimoyomoyo. Baadaye, yani yule mama wa watu sijui alikuwa ni shemasi, mimi sielewi, akaitwa sijui kwenye kuokota sadaka, mimi sijui, akanyanyuka. Anasema alivyoondoka ndipo akaja akakaa binti mmoja kwenye ile siti. Anasema huyo tulikaa naye mpaka kabisa ibada ilipo. Naomba hiyo hii imeisha betri. Anasema ibada ilipoisha, siamini kama yule binti hajanyanyuka pale kwenye kiti. Anasema ndipo tunaambiwa tutoke nje sasa, wimbo unaimbwa, tunatoka nje, tunashikana mikono. Anasema yule binti akanifuata akaniambia, leo nimekuja na potluck, unaonaje tukala pamoja? Anasema moyoni ninarukaruka, anasema Mungu umeniokoa katika matatizo. Sikiliza nikwambie, kuwa makini sana. Imani halisi kiukweli, acha.
Mungu akuletee kwa wakati wake. Na niwaambieni, achina hii habari ya jamii yetu. Jamii inapotosha wakati mwingine. Wanakuambia wewe umechelewa kuolewa, wewe umechelewa kuoa. Huwa anauliza amechelewa anaenda wapi? Acheni Mungu amletee kwa wakati wake. Wewe endelea kumwambia Mungu akupe hekima. Imani halisi ambayo ni ya ukweli kabisa, moja ya tabia zake katika hii imani, inamwacha Mungu afanye apendavyo. Haleluya. Utamwamini kwa kile ambacho anakwenda kukifanya. Hata hapa tulipo kuna watu wametulia kabisa hapa. Una magonjwa ambayo hayana majibu. Ninakushauri jioni ya leo, acha habari ya kufikiri ataniponyaje, amini atakuponya. Naomba usimame. Naomba usimame. Ukisimama vizuri katika imani kuna malipo. Ukisimama vizuri katika imani hutajali umeelewa. Mungu akisema utalichukua neno lake. Imani halisi inapimwa katika neno. Imani halisi inatoka kwa Bwana, haitoki kwa mtu. Haleluya. Ukiwa na imani inayotokana na mtu, yule mtu akianguka na wewe umeanguka. Lakini ikitoka kwa Bwana, hata kama huyu mtu ameanguka, wewe utasimama. Katika masaa haya niombe ndugu zangu hawa wapiga picha waje upande huu, kwa sababu nina wito maalum. Sijui watafanyaje, watajua wenyewe. Lakini kama una ombi ambalo umelileta katika karatasi yako, leta hapa. Kama umeandika karatasi ya maombi, weka hapo. Tunapoingia kwenye maombi sasa, nina wito maalum. Tufanye haraka. Jumamosi ndipo tutachoma hii karatasi. Mungu atusaidie sana. Imani yako iwe na sifa hizi. Nitazimalizia kesho. Kesho nitamalizia ambazo zimesalia. Lakini muombe Mungu ndiye akuvishe imani hii. Haiwezi kupatikana kwa njia nyingine isipokuwa kwa njia ya Yesu Kristo. Wakati huo niwaombe watu wote mlioko hapa, msogee hapa mbele, msogee hapa mbele, sogea. Endapo umefika hapa na una ndugu yako ni mgonjwa, ana hali mbaya, yuko mahala fulani, mimi sijui ni wapi, ila wewe unajua, lakini uko hapa, naomba unisikilize vizuri ili uelewe. Naongea na mtu ambaye una mgonjwa, yuko mbali, ana hali mbaya. Naomba wewe usogee mbele hapa, hii nafasi ni ya kwako. Usije ukasogea kwa hali ya kawaida. Nimesema ana hali mbaya, yuko mbali. Sogea. Sogea umwakilishe, na nakuomba umwakilishe kwa imani, usiwe na mashaka yoyote. Yaani ona hapa sasa hivi kuna nguvu inatoka hapa inaenda pale alipo. Kwenye akili yako weka picha ya kitanda alipolala kabisa. Ona nguvu ya Mungu ikimgusa pale alipo. Alafu kesho utaniambia. Usiruhusu mashaka kabisa. Mungu wetu hana mipaka, anagusa popote anapohitaji. Nguvu yake ni kubwa sana. Naona kuna watu bado wanaendelea kuja, Ndio maana navuta kidogo. Umetuahidi kwamba wawili watatu kwa jina lako wakija, utawabariki, utawabariki kwa hivi leo. Twapiga magoti nyumbani mwako Yesu, uje kwetu. Imba kwa nguvu, utubariki. Yesu uje kwetu. Etu uwe karibu, umekuwa nasi, umekuwa na siku nyingine. Hitaji mpaka mwisho, uje mkombozi. Tupe neema. Ye Yesu utubariki. Yesu uje kwetu. Utubariki. Yesu uje kwetu. Uwe karibu. Mfalme wa wafalme, Mungu mkuu, tumpate wapi Mungu anayetupenda na kutujali kama wewe? Mungu mwenye huruma na upendo, umetufunulia mengi. Tazama wazee wa kanisa wanawakilisha kusanyiko lote. Maombi wanayoomba katika mioyo yao yasikie Mfalme. Tazama kuna wainjilisti wapo katikati ya kusanyiko huko, ndani ya mioyo yao wanaombea kusanyiko hili. Sikia maombi yao. Tazama waliopiga hatua na kuja hapa mbele, Mfalme wa wafalme, wamewakilisha ndugu zao. Baba, nakusihi sasa, tukiwa tumekutanika namna hii katika nguvu ya umoja namna hii, jitukuze Mfalme, jidhihirishe sasa. Mungu ugusaye walio mbali, tenda muujiza katika masaa haya. Nguvu isiyo ya kawaida iende moja kwa moja kwa ndugu zetu wanaoumwa, walioko vitandani, walioishiwa nguvu, waliopooza, ambao wako mahututi, wengine wako ICU sasa. Baba, tuma pumzi yako wakainuke sasa. Tuma nguvu yako, litume neno lako likawaguse sasa, tukasikia habari ya kwamba aliyekuwa hawezi amenyanyuka, nasi tutaliinua jina lako na kusihi Mfalme, nguvu yako iliyoko katika mkutano huu ikawaguse walioko mbali. Huenda kwa muda mrefu tumejiombea sisi, hatukuwaombea walioko mbali. Tusamehe Mfalme, leo tumegeuza, leo tumetubu, tunawaombea walioko mbali. Waguse, gusa wanafamilia, gusa yule ambaye amechoka kitandani, aliyekata tamaa, mguse kwa mkono wako.
Mvuvie uhai tena akainuke. Aliyetangaziwa kifo mtangazie uzima. Aliyetangaziwa kutopona mtangazie afya. Ninakushukuru Mfalme kwa kuwa nguvu yako ni kubwa. Tunanyamaza kwa sekunde chache, nguvu yako itambae na kufika kule walipo sasa. Wewe uliyeko hapa, ona kwa imani ndugu yako akinyanyuka kitandani sasa. Ona kwa imani ukipewa taarifa ya kwamba tumeshangaa ameinuka. Sante Yesu kwa nguvu yako. Wakati watu wote wamefumba macho, ikiwa uko hapa unasema nahitaji ubatizo, nyosha mkono wako mahali ulipo. Asante sana. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Asante. Mungu akubariki. Nyosha mkono wako vizuri na kuona. Mungu akubariki, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Nyosha mkono wako. Asante sana, asante sana, asante sana. Kesho tuna ubatizo. Nyosha mkono wako. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Baba, nakusihi mikono hiyo ikutane na nguvu ya Roho Mtakatifu. Wapatie ushindi wa dhambi. Wanapobatizwa wawe viumbe vipya. Shusha mkono wako. Asante Yesu, maana imekuwa. Kwa jina lako tumeomba na kuamini. Amen. Amina.
Tumesikia.